Nani?
Nani Idadi, dadi maana yake nini?
Nani?
Dadi si baba.
Nani?
Baba maana yake nini?
Soma kichwani, soma kichwani.
Kuna nini? Eh?
Pigwa hat-trick. Mr.
Ah, wewe hiyo
Hat-trick hapa hapa. Hapa hapa.
supu pia ipo. Supu maana yake inaliwa.
Hapa hapa. Mr. Hat-trick unafahamu?
Angalia ni hatari.
Mr.
Kuna mtu anaitwa Fisto Kigala Mayele mtumbadi.
Hat-trick. Hayupo.
Tanzania nzima yupo.
Huyu shabiki gani? Hayupo leo.
Simtegemei huyo. Simtegemei hiyo ni surprise.
Sasa mbona umemtaja?
Hiyo ni surprise.
Mbona mtaja?
Ni surprise.
Surprise gani?
Nataka mjue kama ni surprise.
Oya, Mr. Hat-trick.
Nasemaje? Nataka mjue, nisikilizeni kwa makini, nataka mjue.
Suleiman pale kati.
Fiston Mayele yupo. Hiyo imekuwa kama surprise. Na wachanganya vichwa vyao.
Yaani wewe umepoteana. Akili yako imechanganyikiwa.
Nisikilize. Wewe unasema nini?
Leo hautoki Mr. Hat-trick unafahamu.
Nasemaje?
Na ameamka na afya njema.
Nasema nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni, rekodini kwa makini. Mimi Azam namkalisha Tanga nyumbani. Tanga nyumbani kokote mimi na kambi.
Huna uwezo wa kulifunga msimu huu.
Unamsikiliza Azam?
Msimu huu hauna.
Azam nani? Azam katika kulambalamba.
Mr. Hat-trick yupo.
Nisikize kwa makini. Mimi mwana nisikilize.
Tumewaita mje mlambe, mnakuja kulamba leo.
Nimefunga safari.
Tunawaramisha.
Nisikize kwa makini, nimefunga safari kutoka Dar es Salaam. Nimekuja kushangilia, nakuja kuchukua mara nyingine. Mimi ni mtu wa Azam mtoto mdogo.
Wewe umefunga safari kutoka Dar es Salaam, watu kutoka Kigoma. Leo hautoki, tumetoka Kigoma.
Kigoma, unazungumza Kigoma, nchi Tanga nzima, nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini.
Mashabiki na kidaki wa Azam FC. Tunaipenda timu yetu. Tumekuja. Nini?
Tanga nzima imefurikwa na Yanga.
Haya, soma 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 pale.
Tanga nzima. Hiyo ni supu, supu, supu kasema tutakunywa.
Soma pale. Supu utajua. Sema sema Mr. Hat-trick.
Nisikilize kwa makini, nisikilize, nisikilize kwanza.
Sema Mr. Hat-trick. Sema Mr. Hat-trick.
Nikizungumza dadi, dadi ni baba, Yanga ni baba, Yanga nchi nzima najua. Yanga ni mwakilisha mpaka kimataifa.
Kwa timu gani? Kwa timu gani?
Kimataifa nimechukua, kimataifa, nafika mpaka kimataifa.
Kwa timu gani? Kwa timu gani? Leo utajua ujue.
Unamzungumzia Yanga, leo utoki, leo utoki.
Leo hautoki. Leo hautoki. Leo hautoki. Njoo lambe.
Nisikilizeni kwa makini, nisikilizeni kwa makini.
Leo tunakulambisha balkoni.
Mimi ni mtu mbaya. Naomba mnisikilize nyewe waandishi wa habari, nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Nikizungumzia Yanga, Yanga ni timu kubwa.
Kwa ukubwa gani?
Kiafrika, kimataifa. Nisikilize kwa nisikilize kwa.
Young Africa ni timu kongwe.
Azam, nisikilize kwa pia.
Kubali kwanza timu ni kongwe. Una kiwanja.
Nisikilize kwa makini.
Ukubwa gani?
Kiwanja tatizo.
Ukubwa bila uwanja. Ukubwa bila uwanja.
Kiwanja nacho Kigamboni najenga.
Ukubwa bila uwanja. Nani kakwambia?
Kiwanja na Kigamboni.
Mechi gani inachezeka pale?
Kiwanja na kimaliza kujenga Kigamboni.
Mechi gani inachezeka pale?
Nasemaje?
TFF anakitambua.
Kiwanja na kujenga Kigamboni.
TFF anakitambua. TFF anakitambua.
Nikizungumzia Yanga, nisikilize.
TFF anakitambua.
Nisikilize. Huyu ni mdogo wangu, huyu ni mwanangu. Nisikilize kitu moja.
Nani kakwambia? Na no no no.
Mtoto, huyu ni mtoto kwangu. Huyu lazima nipimbe, lazima nipimbe.
Usisifu unanichafua. Unanichafua.
Huyu ni mtoto kwangu.
Unanichafua.
Ni mtoto kwa Yanga.
Kwa timu gani? Kwa timu gani?
Yanga ni timu kubwa.
Wakongwe, wakongwe, wakongwe.
Yanga kimataifa nimefika. Nimepanda ndege. Nimepanda ndege.
Kimataifa kapiga Marumo hapa daraja.
Kimataifa. Kimataifa. Marumo timu gani? Wewe Azam na Balamba.
Marumo anatupa daraja.
Wewe na ngapi?
Sebuse nani?
Na bisana mtu ambaye yuko nafasi ya 4. Na bisana mtu ambaye yuko nafasi ya 4.
Nisikilize, huyu jamaa hatoki. Leo hamtoki hapa.
Mimi ni mtumbadi Yanga, Yanga timu kubwa.
Mr.
Yanga timu kubwa.
Hat-trick yupo. Mr. Hat-trick ameamka na afya njema.
Nikizungumzia Yanga, Yanga timu kubwa. Yanga timu kubwa, unazungumzia nini?
Kwa timu gani?
Yanga timu kubwa, chama kubwa.
Sema kongwe.
Bravo, soko.
Haya.
Yanga timu kubwa, Yanga timu kongwe, unasema nini?
Haya, timu kubwa una uwanja
Wacha ninao. Ninao Kigamboni.
wapi?
Ninao Kigamboni.
TFF hautambui, hautambui.
Au mpaka ujue.
Nani kakwambia?
Nakwambia ujue.
Lazima urasimishwe.
Wewe usizungumzie hiyo.
Kiwanja lazima kirasimishwe.
Ukizungumzia Yanga timu kubwa.
Timu kubwa vipi?
Hapa naongea na mdogo wangu. Huyu ni mtoto.
Naongea na timu mbovu.
Ukizungumzia dadi, nasemaje?
Huyu Utopolo leo hatoki.
Nasemaje? Nisikize kwa makini. Nikifungwa mimi natembea kwa miguu mpaka Dar es Salaam. Naomba msikie. Nikifungwa leo natembea kwa miguu mpaka Dar es Salaam. Mmenisikia waandishi habari?
Mimi nasema kama ikitokea leo Utopolo akinifunga, Utopolo kabeba kombe la Azam Sports Federation, mimi nitavua nguo, nitatembea uchi hapa Dar es Salaam.
Mashahidi mpo? Mashahidi mpo? Mimi nasemaje?
Nitatembea uchi. Nini?
Natembea kwa miguu mpaka Dar es Salaam. Umesikia?
Navua nguo kama leo utabeba kombe la Azam Sports Federation. Wewe kama mchezaji, mimi kama bosi mchezaji, shabiki kindaki wa ndaki wa Azam FC, nitatembea uchi kutoka hapa hadi Dar es Salaam.
Nasemaje? Mnasikia waandishi habari? Mimi kama dadi nikizungumzia dadi, dadi maana yake ni si baba. Baba ni timu Kongo, ni timu ya kwanza.
Kongwe.
Nisikize kwa makini.
Mimi Azam timu kubwa.
Nisikize kwa makini.
Timu kubwa, mimi Azam timu kubwa.
Naongea na mtu ambaye anashika nafasi na ligi yuko nafasi ya tatu.
Nani kakwambia? Nani kakwambia?
Mimi nimechukua kombe la MBC Tanzania.
Taja kwanza vizuri. Kombe gani?
Nisikilize kwanza.
Taja kwanza vizuri.
Nisikilize kwa makini. MBC.
Taja kwanza kombe gani?
MBC, MBC.
Mbona unastaki staki?
Nisikilize MBC.
Leo unajua kitakachokupata.
Na nakuja nachukua kombe la Azam.
Ndio maana wachezaji wenu, makocha wenu wanajiandaa kisaikolojia.
Na kulambalamba, yani na kulambalamba leo. Leo na mlambalamba wewe.
Oh, tumechoka, tumefanyaje? Hizo zote ni sababu.
Na mlambalamba leo.
Wanatafuta sababu za kwanza kusema tumechoka, oh, tunawakosa wachezaji kwa sababu wanajua kipigo cha leo. Mr. Hat-trick ameamka akiwa safi salama, amepata supu ya kutosha, amekula, ameshiba.
Jamani, jamani, jamani. Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize kwa makini. Tanzania nzima hii hapa. Timu ya kwanza kuanzishwa ni Young Africans. Nani anakataa?
Young African ni mkongwe.
Sijamaliza, sijamaliza.
Umepoa, umepoa.
Nazungumza kwa mara pili. Mama Samia anaifahamu yani Dar es Salaam Young Africans. Timu ya wananchi, timu kongwe, timu yenye medali kimataifa nimefika, Tanzania nimechukua na leo nakuchukua, leo nakulamba.
Wapi? Leo tumekuleta huku uje ulambishwe, tunakulambisha balkoni. Sema balkoni.
Kwa sababu mchezaji nalamba.
Kama unaletea balkoni, tunakulambisha balkoni leo.
Nalamba. Nalamba balkoni.
Tunakulambisha balkoni.
Nalamba, leo nalamba. Leo namlamba huyu.
Yote ya yote nimetoka.
Nasemaje leo mimi?
Hawa Young Africans hawatoki leo. Huu utopolo hautoki. Hawa ni utopolo, ni misukule kama misukule mingine. Leo hawatoki. That's why unaona viongozi wao wameanza kutengeneza mazingira ya kuwaweka sawa kisaikolojia nini wa mashabiki wao kwamba leo hawatoki. Leo hawatoki kwa vyovyote vile, lazima Young Africans afe. Sisi wachezaji kuamua mechi, wanamjua
Naomba nisikilize kwa makini. Naomba nisikilize kwa makini. Siku zote mfamaji haishi kutapatapa. Huyu anatapatapa leo. Na leo akasemaje? Nikimfunga leo anavua nguo zote na wachezaji wote. Leo mimi navua nguo leo.
Mimi natembea uchi, mimi natembea uchi, natembea uchi.
Leo mimi navua nguo leo huyu.